Mfanyibiashara maarufu Tanzania anayejulikana kama Fred Vunjabei ameahidi kwamba atatoa 500,000 kwa wafanyibiashara wadogo wadogo 10 kila mmoja. Hii ni kwa sababu yeye anasema kwamba anaamini kwamba yeye si tajiri sana, lakini kwa kile kidogo alichobarikiwa nacho ni vyema kurudisha katika jamii. Ametupatia historia yake kidogo. Anasema kwamba alipomaliza chuo alikuwa ameamini kwamba ni lazima aajiriwe, lakini baada ya kufanya interviews, yani usaili zaidi ya 10, hakufanikiwa. Hapo ndipo alipoamua kusoma vitabu vingi vya ajue kwa undani jinsi ya kufanya interview, na baadaye akapata uelewa mzuri na kupitia akapata wazo la kuandika kitabu chake alichokiita Job Interview Techniques. Amesema kwamba kitabu hicho kilibeba uhalisia wa Kitanzania sababu vitabu vingi vilikuwa na mifano ya nchi zilizoendelea. Amesema kwamba alikuwa anahitaji 500,000 yeye mwenyewe ili azalishe vitabu 450, na vitabu hivyo alikuwa anawauzia wenzake, wanafunzi wenzake vyuoni waliokuwa wanakaribia kuingia mtaani. Amesema kwamba aliteseka mno kupata pesa hiyo, alishindwa kabisa kwa sababu hakukuwa na mtu aliyekuwa anaamini wazo lake, bali ilibidi apate auze laptop ambayo alikuwa ametumia kuandika hicho kitabu ili kufanikisha jambo lake. Jambo hilo anasema kwamba baada ya kuuza laptop yake na kufanikisha jambo lake, alikuwa anapata faida 2,000 kwa kile kitabu. Hivyo alianza kuvisambaza vitabu hivyo yeye mwenyewe asubuhi kwa wauza magazeti mitaani na vioni na kukusanya hela jioni. Amesema kwamba faida hiyo ilimsaidia kununua laptop nyingine na pesa kidogo za kujikimu kimaisha. Hivyo basi anaamini kwamba kuna mtu leo anahangaika kupata mtaji wa 500,000 au chini ya hapo, na ili atimize ndoto zake, amesema kwamba anaahidi kusaidia watu 10, na anasema kwamba pia sio vibaya wengine wakiguswa wakafanya hivyo hivyo. Watanzania wengi wa chini watapata kianzio, yani watapata mtaji wa kuanzisha biashara na kusaidia serikali kuongeza ajira binafsi. Pia amewaomba Watanzania wote ambao ukiwa kama unahitaji hela na hauna msaada, uandike wazo lako la biashara, wapi unakwama, na je, akikupatia 500,000 itakukomboa vipi katika biashara lako? Biashara yako hiyo pesa itakukomboa vipi? Wewe unayesoma hii, wewe unayesikiliza, kama una shida ya hela, kama una wazo la biashara, unahitaji msaada, yani unahitaji capital to start a business, amepeana namba hiyo, namba hiyo unaweza WhatsApp. Ameandika hapa hiyo namba WhatsApp, usipige, tuma wazo lako kwa namba hiyo. Na kwetu ni kumpongeza tu Fred Vunjabei, kwani matajiri wako wengi, lakini matajiri wengi huwa hawasaidii watu wa chini. Na ukiona mtu kama Fred Vunjabei amefanikiwa, ametoka chini, amefika juu, lakini ameamua kuwainua vijana wenzio bila faida, hakulipishi chochote. We just have to say thank you Fred Vunjabei, thank you Too Much Money, thank you, everything that you are doing is wonderful.